Iko Nini. So Kenya ni a very interesting country because Kenya tunaichukuaga as the best country in East Africa, but it's also very interesting to see other people talk about Kenya. Kama kaa kuna kuaga na mtu anakuaga obsessed na Kenya kiasi na kuaga umadha anaitwa Mama Samia Suluhu. Like every time she gets an opportunity ya kudiss Kenya, kutu sneak diss, she always sneak disses us. Na kuna hii moja ile, of course, like one of the things imekam kuwa clear juu yake ni yeye na Magufuli tofauti ni kidogo sana. She still hates the opposition as much as Magufuli, because vile aliingiaga into power, of course, straight after Magufuli's death, kuna vitu kadhaa zile maybe aliamua kufanya different, so aliend up amerelease the opposition, and with that there are few people like me wale tunafikiria huu mother maybe atakuwa different from Magufuli in the way of dealing with the opposition, because Magufuli of course aliduigi vitu zingine poa for Tanzania, but the fact that for him to do those things he had to kill Tanzanians makes his legacy very tainted. Najua, because for me we're gonna believe you can still do good stuff without kidnapping and torture and all that stuff. So huyu mother ameendeleza the legacy ya Magufuli, but aliamua kusneak diss Kenya akibonga majuzi.
Maisha haya tunayoishi huku kwetu, nataka niwaambie, Tanzania ni pepo. Pamoja na changamoto zote tulizo nazo, Tanzania tuko kwenye pepo ndugu zangu. Na ukitaka kujua kwamba hii ni pepo, zunguka wala sio mbali, kwa majirani tu, utajua kwamba Tanzania uko peponi hapa.
Umesikia? So zunguka hapa. So sisi, the fact that kuna opposition, the fact that we can question stuff, according to this woman, makes Kenya a very bad country, because hawa ni watu who thrive on peace. Hii element ya peace. Ushai notice hapa Kenya, every time that we demand for a better Kenya, kuna kuwaga na element, oh, let's maintain peace, let's maintain peace, because the hii ni ya peace. No one ever asks for justice. It's always about peace, peace, peace. So huyu mother anatumia hiyo kadi, na ikikam to Tanzania, she does not want the opposition. So since hataki stories of opposition, according to yeye, opposition wanataka kuharibu peace. Yes, hii ndio kitu moja, like her message every time unamsikiza anabonga tu juu ya opposition kutry kumaliza peace, na pia hataki tu stories za opposition. And I think lately after she's been president for, you know, saizi I think ni over 3 years, yes, hii the fact that she hates the opposition has started coming out.
Nataka kuwaambia kwamba wameishiwa, hawana pa kupenya, wameshaona mbele mambo magumu kwao. Sasa la kufanya ni kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu, ili wananchi waishi kwa mashaka. Muone nchi yenu sio njema.
Umesikia? So hapo anabonga juu ya the opposition leaders, and Tanzania story na opposition leaders inakuwaga very tricky. Tuta come back to vile umadha anaendeza legacy ya Magufuli, but we'd have to talk about Magufuli because the first time ile sisi tulisikiaga juu ya Magufuli, we heard about vile alikuwa amejail, was it the TRA chairman, ule like revenue, Tanzania Revenue Authority? Au tukasema, oh, msa ana fight corruption, man, he's doing great things. Tuko tunaonyeshwa the positive stuff that he was doing, but then tukaonyeshwa the ugly side, and the first time that the ugly side ili come out, of course, ilikuwa shooting ya msa anaitwa Tundu Lissu. So Tundu Lissu alikuwa shot, funny enough, in September 2017, in 7 years ago, na alikuwa shot 38 times. Sikia hiyo, at his residence in Tanzania's administrative capital Dodoma, 38 times. Na vile mse alikuwa shot, akabaki ameletwa Kenya. So aliletwa Kenya for treatment, and that's how he ended up surviving. That's why even huyu madha mwingine akitu dis anafaa kujua, even when Magufuli vile COVID ilimlemea kabisa, bado aliletagwa Kenya. Kuna wasi husemaga Magufuli alidedishwa cause he was what, nah, he just died of COVID. He had a heart condition and he died of COVID. Why? Because alikuwa anatembea na umang'aa, hakuwa anavaa mask, alikuwa anadu hizo vitu zote. And I say this as someone who took the vaccine and regretted afterwards, but still Magufuli ali nini, ukiwa na heart condition, just play safe, don't even take the vaccine, lakini vaa mask, sikuwa hapo na una nini. But hatuko na bonga, tuko na bonga juu ya Magufuli, but not his death. So now Magufuli 2017 aliend up ameget nani, akashutiwa, Tundu Lissu. Then now in 2018 akaanza crackdown, and this crackdown involved even rap music.
So in 2018 kuna huu rapper fulani anaitwaga Mr. Two. Mr. Two is like a hip hop legend in Tanzania, na ilikuwaga like Joseph, like jina yake ni Joseph Mbilinyi. So Joseph Mbilinyi alikuwa sentenced to 5 months in jail for allegedly defaming the president. You see vile si tunaweza kaa hapa chini jo, tuko iko nene, tunabonga juu ya hii raya yetu jo, tuko iko nene, anauza kuku, rudi Sugoi. Hizi ni vitu hauwezi sema ukiwa TZ. And these things we take them for granted, but freedom of expression is such a powerful thing that a lot of stuff, like a lot of jobs in Kenya exist because of freedom of expression. Show kama Iko Nini haiwezi exist in TZ cause hakuna hiyo freedom of expression. So unapata TZ, for you to survive as a musician lazima ukiss rasa ya CCM. Hiyo inakuwaga like standard. That's why unapata the people who question CCM end up in trouble. So unapata kama huyu Joseph Mbilinyi, of course, naitwa Mr. Two, yeye aliend up amejailiwa for 5 months. Kuna mse kama Roma Mkatoliki, yeye ilibidi ahepe, akabaki ameseek asylum akaenda US. That's why siku hizi unamcheki Gigi yuko US. Hii story yote ni juu ya lack of freedom of expression in Tanzania. So does Kenya have its bullshit? Yes, we have our bullshit. But now mkiangalia hata vile protest za Kenya zili happen, after protest za Kenya zili happen, wasee wa TZ walikuwa inspired na wakaamua that they are going to protest. But what ended up happening, ukienda utafute tu ma titles, ilikuwa The Citizen ya Tanzania, ilikuwa "Tanzania opposition leaders detained amidst youth celebration controversy." You see, so that's how she's dealing with all this stuff. Yeye tu ni kudetain, 'cause watu watasema like, "Ah, she's the president, she does not know." If a president decides that abductions and what are not going to happen under her administration, they would not happen. But now what's happening? Abductions zina happen, alafu apart from abductions ku happen, kitu ingine pia ina happen ni hizo killings zina happen. And who do these killings normally affect? They normally affect women. That's why saizi ukicheki place kama TZ, utabaki umecheki wamadha wanatokea na wamadha wana protest. This is something that we never expected to see in a country like Tanzania, where you'll find women shouting and jumping wakisema nani, "Samia must go." That's like one of those things ile sikuwa expect naweza baki nimecheki TZ, but now that's happening. Why? Because people have reached a level where they associate this woman with death. Nacheki wanamuassociate with death and kidnappings. The same way si tunachukua gaga ka mtu kasugoi kanakuwaga kamseka death and abductions, the same way wasee wa TZ wako hivo. So huu mother, instead of admitting that she's doing some bad stuff, she of course decides to inaitangwa nile ni kugaslight watu. So majuzi alikuwa na do a certain conference, and with that she decided to like address hizi stories za killings, because hizi stories za killings, like one of the things that happened that of course stood out ni kuna this opposition leader alikuwa anaitwa Ali Kibao. So Ali Kibao, hii ilikuwa ni like at nini ya Business Insider Africa, "Tanzania opposition leader Ali Kibao was severely beaten and killed and acid poured on his face." Acheki. So Ali Kibao alikuwa msee wa Chadema, alipatikana dead on the outskirts of Dar es Salaam. So this is where they are. Alikuwa na acid poured on his face. That takes you back to which year? It takes you back to the year 1990. Si tukipata Ouko kama amemwagiwa acid. So saizi naweza sema TZ kikam to opposition politics iko 1990 ya Kenya. Macheki, tuko wako hiyo level. Alafu hata tukibonga juu ya opposition politics, nakumbuka like in their last elections zile Magufuli ended up being president, what ended up happening is the opposition iliamua kuboycott mpaka parliamentary, and that's how Magufuli's party ended up winning 99% of seats. But still ilikuwa inasemekana Magufuli alikuwa anapigia wase wa IEBC ya TZ, I don't know what it's called, alafu anaambia ukipatia mse wa opposition useme ameshinda hiyo kiti, we tafuta nchi ingine ya kwenda kuishi. So that's the sort of person that Magufuli was. So kuna time zingine hapa tukiwa Kenya si romanticize Magufuli, na hiyo time tunakashifu Ruto. You can't have both. Hawezi sema Magufuli alikuwa poa alafu useme Ruto ni mbaya, 'cause they are basically the nini. Okay, maybe, okay, is Ruto more corrupt? Yes, Ruto is more corrupt, but ikikame to corruption, is there someone who's better than Ruto? Acheki, I don't think there's anyone who's better than Ruto. But ikikame to this political matters, Ruto and Samia wako at the same level. Sa Kwanza I'd say even Samia is at a higher level because at least Ruto tunaweza ongea, TZ jo hawezi bonga. So majuzi aliamua kuaddress hii story na of course akaamua kugaslight watu.
Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambieni kweli ameua nguvu hasi ya upinzani. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambie kweli ameua njia zote za kuzidisha umaskini ndani ya nchi hii na amekuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeua yale mambo hasi ya kuturudisha nyuma kiuchumi na tumekuza huko.
Umesikia? So anajitetea, the only thing amededisha ni hizo vitu, na these are very good things to kill. Kill poverty, kill what everything, but you do not have to kill humans in the process. And as a president hauwezi come ubaki umesema that you did not do these things, because presidents in Africa have a lot of power. Cheki, presidents in Africa have a lot of power, and that's why nakwambia like kuna hizi videos that ziko za umadha, like women dancing in the streets and screaming Samia must go. This is something that we never expected tunabaki tumecheki, na because like wamadha wamechoka with their kids disappearing, and you know political murders and what normally affect men. So sisi ndio tunakuwaga kwa frontline like sons. Kuna another opposition leader that was captured in TZ, akabaki amerushwa, yeye alibaki amerushwa wapi? Alibaki amerushwa kwa forest. Alafu after kurushwa forest alibaki amesurvive, but ile place alikuwa amerushwa ilikuwa ni place ya wild animals. So inasemekana the only thing that saved this opposition leader was just pure luck, otherwise angepatikana. So unapata huu mother pia after huyu Mohamed Ali Kibao kudedi, Samia alikuwa at some place and she was talking and she ended up saying that watu kufa. Acheki, that was her reasoning, watu kufa, what's so special about this one death? Alafu akaenda ku break down vile sijui watu huyu kufa juu ya nini. Alafu hakuna mtu ana dispute that. The only thing is there are natural causes of death and then there is death that's caused by someone else, especially when we know that most African elections zinakuwaga it's a sham. UG saizi wanaenda elections, yes, and UG vile wanaenda elections, they know who's going to win even before the election happens. Sisi 2027 ndio Ruto atoke, tuko sure if Ruto atashindwa na ile gap Ruto alichapa nayo Raila, Ruto atoki. So lazima achapwe na gap kubwa kabisa ndio abaki ametoka. But you see with Kenya, at least there's a certain level of, like the opposition maybe wanaweza dedi, but not this level ya TZ. So hii ya TZ it's as a whole other level. Alafu huu mother, of course kulikuwa na ile story ya an artist called Shadrick Chaula. So Shadrick Chaula ni kaa alikuwa amemchora in a way that she didn't like. So Shadrick Chaula aliban picha yake. After kuban picha yake, he was arrested and jailed. But now eventually, I think because of international pressure, huyu mother akaend up amemfree. Acheki. So huyu mother, like ukicheki tu headlines zake, kuna ni The Citizen ya Tanzania ilikuwa na hiyo story yake ile alikuwa anasema I've not killed anybody. Alafu akaanza kujitetea like the only thing she's ever killed ni sisimizi. Sisimizi I think ni ants, I think. But even with that, by the time nabaki nabonga juu ya hii story, I think walibaki wameban Nation huko masai za Tanzania, cause kuna vile like they don't want, cause unajua Kenya, another thing that happens with Kenya is we have this freedom of speech. Yes. So yes, so ilikuwa ni Tanzania bans Nation Media's online unit for critical content. So this happened. Alafu ilikuwa ni Tanzania news sites banned over animation deemed critical of Samia Suluhu. So I'd want to know which animation is this. Kuna hii animation niliona majuzi and somehow I thought I'd retweeted it, I thought I'd saved it, but basically ilikuwa ni kachura kamevaa, is it the baka? Kamevaa hiyo nini? Ama ni hijab, yes. I think inaitwa hijab, yes. Alafu I don't know where it went, but I think that was the reason why saizi ame end up ameban. So this is like new news.
Sisi hapa Kenya, of course, tunavalishaga msee wetu ile ya Kihindi. So yes, so what do I think about this? I think this is the making of a dictator, and this also shows you how power corrupts, and absolute power corrupts absolutely. Umadha, when she became president, one of the first things that she did was to free Freeman Mbowe. Yes? And she tried to do things like in ways that are different, a little bit different from Magufuli. But then vile aliingia hapo, she was the first person accused of selling a port. Before sisi to sell airport, yeye alikuwa na kuwa accused of selling a port. And then it just escalated. For some time after Magufuli died, the political kidnapping stopped kidogo, they slowed down, but now they are back in full force. And yes, that's Tanzania. And sisi kama wa Kenya, I feel like it's also our duty to talk about this stuff, because Tanzanians in Tanzania can't talk about this. So sisi tunaweza make noise on their behalf, tuonyeshe huu mother that we can see through your bullshit. We can see that you are a murderer just like umse wetu. And pia you've demystified women leaders, history that women leaders will be better than men. Because kama Kenya saizi inasemekana, I think inasemekana like Ruto, if Gachagua is impeached, Ruto is looking at Waiguru. Acheki Waiguru tunamuassociate na corruption. Remember the whole scandal ya NYS. After hiyo scandal ya NYS, what happened? Ruto mwenyewe alimcriticize. There are videos of Ruto talking about her. There are videos of Murkomen talking about mtu kutembea na gunia imejaa pesa. So Waiguru ndiye inasemekana anaweza ingia. Akiingia tunamuassociate na corruption. Will that just end in one day? And what is she going to do? She's going to misuse the police, just like every other president has done. Because Kenyatta misused the police. Jomo Kenyatta. Angalia the 1969 massacre, Kisumu. Moi, uangalie the Wagalla massacre. Nacheki. Kibaki, uangalie post-election violence ya Kenya. A lot of Kenyans died because of police bullets. Huyu msee mwingine anaitwa nani? Uhuru, police bullets during zima protest. Ruto, sasa ya Ruto tumeifeel kabisa, because with Ruto now, with akina Kibaki, with what, it was always one side of the political divide that was suffering. But with Ruto, we've seen that it does not matter which political divide you're in. You just need to challenge the system, and the system is going to react very violently. But in Kenya, we can talk about this. In a place like Tanzania, they can't talk about this. That's why ilikuwa the newest news ni Tanzania Communications Regulatory Authority said on Wednesday that it had suspended online content licenses for Mwananchi Communications Limited for 30 days. Nacheki. Mwananchi Communications Limited for 30 days. So yeah, huyo mother wacha endelee kufanya hivyo, but she's slowly turning into a dictator. And for Kenya, let's know that easy freedoms tuko nazo, the freedoms that we have to protect. So these are things that we have to keep talking about. Let's not just expect that one day ati hii kitu yetu tuko nayo, it's locked and it's there forever. No, we have to keep protecting it every day. Kwa wase wetu wa Tanzania, keep holding strong. Let's see what happens with your next elections. I don't know which year the Tanzania elections zitakuwa. Huu mother pia, I don't know, is she allowed to run for 2 more terms, ama can she run for 1 term only? Because the presidency is sweet and she seems to be enjoying it. So alafu umesikia kile anasema ati nini, Tanzania wamecheki the opposition, wameona that huko mbele itakuwa very hard. See, that's what she's implying, because she knows the opposition is not going to win anything. Yes, Tanzania elections zitakuwa in 2025. Yes, so zitakuwa in 2025. If Magufuli was around, he was trying to be the life president. And you know what a life president is? He's a president who rules a country, and the only thing that separates them from ruling that country is death. So yes, in hindsight, we can say that Magufuli was truly a life president. Iko Nini.